الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم مخاطبا مشركي قريش: وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. Wapenzi wa Islamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala pamoja na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo katika khutba yetu biidhnillahi alkarim tutazungumza jambo ambalo ndiyo habari ya mjini, in sahha ta'bir, kama wanavyosema baadhi ya wasemaji. Jambo hili katika wakati uliokuwa nao lazungumzwa na kila mwanajamii kwenye mikusanyiko ya watu, katika vijiwe mbalimbali wanavyokaa watu, habari ni jambo hili, na wanalizungumza watu kwa masikitiko makubwa. Si lingine, ni lugha iliyozoeleka, ugumu wa maisha.
Ufinyo wa kipato. Leo haya ndiyo maneno ya watu, kila mmoja analalama kuhusu jambo hili. Hali zimekuwa ngumu, maisha yamebana, vipato vimekuwa finyo, mtu anapata kisichomtosheleza, na hawa ni wachache, wengi hawapati kabisa. Matumizi yamekuwa makubwa kuliko kile ambacho mtu anakipata. Hakika watu wanapozungumza wanadhihirisha hali ngumu za maisha, na si mazungumzo tu, huu ndio uhalisia. Hali za watu ni ngumu, vipato vimekuwa finyo, maisha yameondolewa baraka, thamani za vitu zimepanda juu sana, maalasafi shadid. Lakini kwa masikitiko makubwa, wengi wanaolalamika huvielekeza vidole vyao wakiwaashiria watu fulani, na wengi wanaotajwa kuwa ni kikwazo katika hili na ni sababu ya kuwafikisha hapa watu walipo ni watawala. Watu wengi wakizungumza kadhia hii, mwisho wa yote hurudisha lawama na hurusha makombora yao kwa watawala. Hali hizi kwa sababu ya viongozi. Viongozi wetu si waadilifu, ufisadi mtupu katika serikali. Sasa wananchi tunataabika, lawama zinawaelekea hawa, lakini hupati illa man rahimahumullah, isipokuwa wale ambao Allah tabaraka wa taala amewarehemu, ambao pia hurejesha lawama kwenye nafsi zao, wakajiuliza na kujitathmini, kweli sisi hatuna mchango wa kufanya hali zikawa ngumu? Mimi binafsi siyo sababu ya kuondoshwa baraka kwenye kipato changu? Qalla man yasal hadha sual ala nafsi, wachache mno ambao hupata wakati wakawa na tafakuri ya kuuliza swali hili, kujiuliza nafsi zao, lakini wengi huwaashiria vidole wengine hawa ambao nimewataja. Lakini ayuha nnas ibadallah, lakini fahamuni ndugu zangu Waislamu, enyi waja wa Allah, sisi Waislamu katika dini yetu tuna mwongozo kamili ambao utatuongoza na kutuvusha katika kila janga na kila tatizo. Na maswali yetu yanatupitikia kwenye akili zetu, tukirudi katika dini yetu tukauliza, tukaulizia mwongozo, tutapata majawabu ya uhakika yasiyokuwa na ubaishaji wala ujanja ndani yake. Hilo limo katika Uislamu peke yake. Sasa katika kuliweka jambo hili sawa na kuzirudisha fahamu za watu mahali ambapo zinatakiwa ziwe, fahamu za watu zimetoka zimekwenda kwingine, tunatakiwa tu mafahimu nas, mafuhumu ya watu yaweke sawa, kwa sababu watu wamefahamu kinyume. Ziko sababu ambazo lao watu wakiziandama kiukweli kabisa, basi riziki zao zitakuwa ni zenye sahali, watapata wepesi katika riziki zao, watapata kipato chenye baraka ndani yake. Asbab taisiri rizqi alhalali tayyib, tutagusia kwa ufupi sababu za kuwepesisha riziki ya halali iliyokuwa nzuri. Haya tunahitaji mno katika wakati huu ambao wengi hulalama ugumu wa maisha na tabu ya upatikanaji wa riziki. Tutataja hizo sababu, alafu uangalie ni kwa kiasi gani wewe umezitimiza sababu hizo, au katika utafutaji wako na mwenye kuchunga sababu hizo. Bila ya shaka utapata jawabu. Huo ugumu wa riziki Una mchango au huna? Ni hao tu ambao wanawaashiria vidole. Kwa mujibu wa maelezo utakayoyatoa kwa ufupi, utakuja kuligundua hilo biidhnillahi alkarim. Lakini kabla sijaingia kutaja hiyo sababu za kuwepesisha riziki za waja kwa mujibu wa adilla min alkitabi was sunna wa aqwali salaf rahimahumullahu ta'ala, nataka nitangulize mambo mawili ambayo yatatuweka sawa katika ile ambayo nalizungumza. I'lamu hafidhakumullah ilma al-yaqin anna arzaq al-ibad qad qaddaraha Allah subhanahu wa ta'ala wa qadaha fi al-azal, fala yastati'u ahadun an yazida fi rizqihi au an yunqisa minhu. Fahamu Muislamu kwamba riziki za waja Allah tabaraka wa taala tayari ameshazikadiria na kuzihukumu toka zamani kabla hatujaumbwa. Riziki zetu zishakadiriwa na zikatolewa hukumu. Kwa hivyo ufahamu kwamba hakuna yoyote mwenye uwezo wa kuongeza riziki yake ile iliyokadiriwa, wala hakuna yoyote mwenye uwezo wa kuipunguza. Huu ndio msimamo wa Waislamu na ndivyo inavyotuelekeza dini yetu. Na hayo ameyazungumza Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa maeneo ambayo limegusiwa hili ni aya niliyotanguliza kuisoma katika surati Zukhruf. Allah tabaraka wa taala anawazungumzisha washirikina wa Makka walipojitia kimbelembele kwenye kuingilia mgawanyo wa Allah tabaraka wa taala. Allah ndiye mwenye mamlaka ya kuwapa waja wake na kuwagawia vile vya kwake Allah tabaraka wa taala. Wakajitia kimbelembele kuhoji kwa nini apewe huyu asipewe yule. Wakaonywa na ukadhibishwa kwa hili. Waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim, wakasema washirikina wa Makka, kwa nini isingeliteremshwa hii Qur'ani juu ya mtu katika miji hii miwili aliyekuwa mtu mkubwa? Adhimin ni naat ya rajul. Wakasema kwa nini isingeliteremshwa hii Qur'ani juu ya mtu katika miji miwili hii, mtu aliyekuwa mtukufu? Wanasema mufassirun, miji miwili hapa ni Makka na Taif, na kuna baadhi wanawataja waliokusudiwa hapa. Kuna baadhi ya mufassirin wanasema kwamba miongoni mwa watu wakubwa waliokusudiwa ni Al-Walid ibn al-Mughira kutoka Makka, kadhalika Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi kutoka Taif, na kuna baadhi ya mufassirun wamewataja wasiokuwa hawa. Kwa hiyo walitamani kwamba kwa nini Qur'ani isishuke katika watu wakubwa katika miji miwili, ima kwa mtu wa Makka wanaomkusudia wao, huyo aliyotajwa Al-Walid ibn al-Mughira, au kwa mtu wa Taif Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Allah tabaraka wa taala akalijibu hili ya kusema, ahum yaqsimuna rahmata rabbik, hivi wao wanagawanya rehma ya Mola wako? Swali hili ni swali la makemeo, istifhamun tawbihi, ni swali lenye lengo la kukemea, na wala Allah hahitaji majawabu hapa. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik, wao wanagawanya rehma ya Mola wako, na rahma hapa ni utume, an-nubuwa. Kisha Allah anasema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi tumegawanya baina yao maisha yao katika uhai wa dunia. Kwa maana swali hili wanalouliza wao halina msingi. Huo utume tumempa Muhammad ndiyo mahala pake, huo ndio mgao wetu sisi, na sisi tumeyagawa maisha yao baina yao katika dunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, tukawanyanyua baadhi yao juu ya wengine daraja nyingi.
Kuna tabaka ya aghniya wal fuqara, ikapatikana kuna kundi la matajiri na kundi la maskini, kuna waajiri, kuna waajiriwa. Liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili wawafanye baadhi yao kuwafanya wengine kuwa ni watumishi. Naam, wale wenye mali watumie mali zao kuwatumikisha wengine. Ufanyishe kazi ulipwe, uitwe mwajiriwa na una bosi wako. Kwa hiyo Allah amekadiria hivyo, kuna wengine ni waajiri, wengine waajiriwa, wengine wanatumikisha, wengine wanatumikiwa. Liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili wawafanye baadhi yao kuwafanya baadhi nyingine kuwa ni watumishi. Lakini wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, lakini rahma za Mola wako ni bora kuliko hizo mali ambazo wanazikusanya. Aya hii yaonyesha wazi msingi niliozungumza mimi kwamba arzaq al-ibad, riziki za waja zimegawanywa na Allah tabaraka wa taala toka huko zamani kabla ya kuumbwa kwetu. Lakini pia mmehifadhi hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi inayotaja zile marahil za kuumbwa mwanadamu katika tumbo la fuko la uzazi la mama yake. Kuna marhala tatu anapitia mpaka yafikia malak kutumwa kuja kumpulizia roho. Thumma yursalu ilayhi almalaku fayanfukhu fihi arruha wa yu'maru bi arba'i kalimat bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun am sa'idun. Baada ya zile hatua tatu katika kuumba mwanadamu kwenye fuko la uzazi, kisha sasa hutumwa malaika aje kwa ajili ya kupuliza roho kwa kiumbe hichi baada ya kutimiza miezi minne. Kisha anaamrishwa malaika huyo kuiandika riziki ya hicho kiumbe, ajali yake, matendo yake atakayoyafanya, na kwamba atakuwa ni mwema au ni mwovu. Haya yameandikwa kwetu tukiwa ndani ya matumbo ya mama zetu. Hili la kwanza ulifahamu. Al-amru thani, liya'lama al-muslim aidha annahu lan yamuta hatta yanala ar-rizqa alladhi qadahu Allahu lahu wa qaddarahu. Afahamu pia Muislamu kwamba hutakufa wewe mpaka uipate ile riziki ambayo Allah tabaraka wa taala ameihukumu na ameikadiria kwako. Mauti yako hayatakujia mpaka upate riziki yako. Na haya ni kwa mujibu wa hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma inda Ibn Majah Al-Qazwini rahimahullahu ta'ala. Anasema Jabir, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ayuha an-nas ittaqullaha wa ajmilu fi at-talab, inna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha wa in abta anha fattaqullaha wa ajmilu fi at-talab. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii ya Jabir asema, mcheni Allah enyi Waislamu, enyi watu, nafanyeni uzuri katika kutafuta. Hakika ya nafsi haiwezi ikafa mpaka itimize riziki yake, ikamilishe riziki yake iliyopangiwa. Hata kama hiyo riziki itachelewa kuifikia hiyo nafsi, ni kuchelewa tu, lakini riziki yako uliyopangiwa itafika. Mtume akasema, fattaqullaha, muogopeni Allah tabaraka wa taala, wa ajmilu fi talab, nafanyeni uzuri katika kutafuta, tumieni njia sahihi za kutafuta riziki zenu, kwa sababu riziki yako utakutana nayo. Si hili tu, ajibun amru rizq, ni maajabu makubwa jambo la riziki. Riziki kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam humtafuta mja, yani riziki humtafuta mwenyewe kama vile mtu anavyotafutwa na kifo. Haya ni maajabu ya jambo la riziki, na utashangaa watu wanavyopaparika, utajua hawajajua mafundisho haya.
Riziki humtafuta mwenye nayo kama mtu anavyotafutwa na mauti yake. Na haya ni kwa mujibu wa hadithi ya Abi Darda radhiyallahu ta'ala anhu inda Ibn Hibban wa inda al-Bayhaqi fi ash-Shu'ab wa inda Abi Nu'aym fi al-Hilya, wal hadith sahih kama sahahu al-Allamah al-Albani rahimahullah ta'ala fi ghairi ma mawdi'. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن الرزق لا يطلب العبد كما يطلبه أجله. Hakika ya riziki humtafuta mja kama vile mja anavyotafutwa na ajali yake, kwa maana kifo chake. Riziki yako huwezi kuikimbia, kama vile ilivyo huwezi kukimbia kifo chako, basi fahamu pia huwezi ukaikwepa riziki yako. Hii ni misingi miwili nimeiweka. Sasa nianze kutaja baadhi ya asbab za kuwepesisha riziki za halali. Dhikr li baadhi asbab taysir arrizqi alhalali tayyib. Tutaje sasa kwa ufupi baadhi ya sababu ambazo zinawepesisha riziki ya halali iliyo nzuri. Kuna baadhi nitazitaja kuzitaja tu, siwezi kutoa maelezo marefu kwa sababu ya makamu niliyokuwepo, na zimetajwa sana, na kuna nyingine nitatoa maelezo marefu kidogo. Asababu alawwal, sababu ya kwanza kabisa uizingatie katika utafutaji wako, yawepesisha riziki yako, atawakkulu ala Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumtegemea, kutegemea kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa maana tawakkuli ala Allah ay al-i'timadu alayhi, maana ya kutawakkali kwa Allah ni kuegemea kwake, kuegemeza mambo yako kwake, kwa maana lako haliwezi kuwa mpaka atake yeye, na yale ambayo yamekuwa basi ni kwa kutaka yeye. Uwe na thika na Allah tabaraka wa taala na utegemee kwake. La yajuzu limuslim an ya'tamida ala nafsi, haifai kabisa kwa muislamu kuitegemea nafsi yake, kwa maana akaona mambo yote aliyokuwa nayo ni yeye, mafanikio yake ni juhudi zake, hakuna lingine. Na kuna baadhi ya watu hufikia mahali wakajisifu kwa hili, mimi kichwa bwana. Haya ni mambo ya mchakato, azungumza hivyo kwa maana ni uwerevu wake aliyokuwa nao na juhudi alizozifanya akayafikia hayo. Kwa maana wewe ambaye hujayapata aliyoyapata umezubaa tu, ni mti uliolala. Kuna watu wako hivi. Hili halifai kwa Muislamu kurudisha aliyoyapata kwenye nafsi yake. Wala yajuzu aidan limuslim an ya'tamida ala ghairi mimman yuhsinu ilayhi au yataawanu ma'ahu. Vile vile haifai kwa Muislamu kumtegemea mwingine katika wale ambao wanamsaidia na kumfanyia wema. Mfano ni mtu umeajiriwa, bosi wako ndio anakulipa mshahara, kwa hiyo ukaamini kwamba maisha yako yote ni bosi wako. Bila bosi, kwa sababu ndio anakulipa wewe, umeharibikiwa. Ikawa wewe umejenga mategemeo yako yote kwa yule ambaye anakusaidia. Hadha dha'fun fi tawakkul, na ukiendelea hivyo utafika pabaya zaidi. Bal la yajuzu linsan an ya'tamida ala alasbab allati biyadihi, bali haifai kwa muislamu kutegemea sababu ambazo ziko kwenye mikono yake. Tayari ana taaluma kubwa inahitajika katika jamii, ana mtaji mkubwa, masoko ya biashara yanamuhitaji, mabenki mbalimbali yanamuita, ikawa anapata ghurur kwa kuwa tayari ana asbab za riziki, ana elimu pana ambayo inahitajika, ana mtaji mkubwa ambao ni sababu ya kufanya biashara mbalimbali, akapata ghurur, akawa anategemea zile sababu zake, na kwamba hizo ndizo zinazomfanya yeye awe yeye. Kuyafanya yote haya yaonyesha ni dhaifu ya tawakkul iliyokuwa nayo. Lakini atawakkul ala Allah, kumtegemea Allah tabaraka wa taala, hakupingani na kuchukua sababu. Mlango wa kuchukua sababu uko pale pale, bali wanasema al-akhdhu bil asbab min mukammilati tawakkuli ala Allah. Mtu kuchukua sababu za riziki Ni katika mambo ambayo yanakamilisha kutawakali kwa Allah tabaraka wa taala. Aya katika sura Talaq mnaifahamu, hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume wa sallam akisimulia habari za ndege, mmesomewa mara nyingi. Kutegemea kwa Allah tabaraka wa taala ni katika asbab za kusahilishiwa riziki yako. Asababu thani, sababu ya pili, taqwa Allah azza wa jalla, ni kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kuwa na taqwa, ucha Mungu wa kweli. Taqwa wameiarifisha wanawachuoni kwa taarifati mbalimbali, miongoni mwa hizo attaqwa hiya an taf'ala al-ma'mur wa tatruka al-mahdhur wa an tasbira ala al-maqdur. Ucha Mungu maana yake ni wewe kufanya yaliyoamrishwa na ukaacha yale yote yaliyokatazwa na ukasubiri juu ya makadirio, juu ya mambo mbalimbali ambayo yanakadiriwa kwako, sawa sawa ni mabaya au ni mazuri, ukafanya subra katika hilo. Huu ndio ucha Mungu. Sasa attaqwa, ucha Mungu huu, mtu kujikita katika kuyaendea maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, sawa sawa ni yale ya faradhi au yale ya sunna, mtu akajikita katika kuyaacha makatazo ya Allah tabaraka wa taala, akaacha muharramat, makruhat na yote katika ambayo ameyakataza Allah tabaraka wa taala, ni katika asbab za kuepesishiwa riziki yake. Tazama Allah tabaraka wa taala vile anavyosema katika sura At-Talaq aidan, waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, yule ambaye atamcha Allah tabaraka wa taala, Allah atampa sehemu ya kutokea, atampa makhraj na atamruzuku yeye kwa hali ambayo haitarajii. Hapa baadhi ya mufassirin wanatoa faida, kwa nini Allah tabaraka wa taala amehusisha kutaja riziki baina ya makharij? Maana mambo yenye kumkwaza mwanadamu ni mengi, si riziki peke yake. Kuna watu wanakwazwa na maradhi, wengine wanakwazwa na madeni, wengine wanakwaza na magomvi katika familia zao, fitna katika jamii. Lakini Allah tabaraka wa taala alipotaja makhraj akataja riziki. Atakayemcha Allah tabaraka wa taala, Allah atamjalia makhraj, akataja atamruzuku kwa njia ambayo hakuitarajia. Kwa nini itaja riziki wakati dhiki zenye kumpata mtu ni nyingi? Wanasema mufassirun, kwa sababu katika mambo ambayo mwanadamu akisibiwa nayo yanampa haira, anapoteza mwelekeo, ni suala la shida na kukosa riziki. Mtu hupoteza mwelekeo, ukamwona mtu makini lakini ukashangaa mambo anayoyafanya kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo. Lakini Allah tabaraka wa taala aikusahilishia riziki yako ikawa yapatikana kwa wepesi kwa kadri ambayo inakidhi haja zako, basi ni sababu ya kufanikiwa mambo mengi ikiwa nia yako ni njema. Kwa hiyo hapa Allah tabaraka wa taala ameufungamanisha ucha Mungu na wepesi wa riziki. Fa akthir ayuha almuslim, sasa kithirisha ewe Muislam, min amali taat, kithirisha kufanya mambo ya taa, kwa sababu hayo yana nafasi kubwa katika kuwepesisha riziki yako. Mtume alayhi salatu wassalam amezungumza maneno mazito katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Alhadithu akhrajahu Imam Muslim fi sahihi. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha la yadhlimu mu'minan hasana yu'ta biha fi dunya wa yujza biha fi al-akhirah, amma al-kafiru fayut'am bihasanatin ma 'amila lillahi fi dunya hatta idha afdha ila al-akhirah lam takun lahu hasanatun yujza biha. Hadithi ya Anas عند الإمام مسلم رحمة الله تعالى عليه, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, Allah tabaraka wa taala hamdhulumu mu'min jema na walifanya jema ambalo wewe walifanya kumfanyia Allah tabaraka wa taala, hutodhulumiwa jema hilo. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, atapewa huyo muumini katika dunia kwa sababu ya hilo jema, na atakuja kulipwa akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya jema hilo. Jema analolifanya qurba, taa, Allah tabaraka wa taala atakulipa kwa kulisha hapa duniani na atakuja kukulipa ujira mkubwa akhira. Kisha akataja ama kafir, yeye atastareheshwa tu hapa duniani kwa yale mema ambayo ameyafanya kwa ajili ya Allah, mpaka siku anafika akhira atajikuta hana kitu cha kulipwa. Lakini muumini wa kweli hasana analipwa hapa duniani kwa kulishwa na Allah na kustareheshwa na kukunjuliwa riziki yake, na Allah tabaraka wa taala anamlipa tena akhira. Hizi ni faida za kuwa na ukweli na uchamungu katika mambo yako. Allah anakujua riziki zako. Hili tulikosea wengi sisi, nukta hii wengi tukosea. Wangapi wanakwenda kinyume na taa katika maeneo yao ya shughuli, katika eneo la kazi, hapo hapo mtu anakwenda kinyume na taa. Wangapi hufanya maasi katika maeneo yao ya kutafutia riziki? Tuwaona watu katika kazi zao, sawa sawa ni masokoni au maofisini, swala za wapita wakiwa hapo hapo, pataadhiniwa, patakimiwa, watu watakwenda kuswali, watarudi, yuko pale alipo, dukani kwake, sokoni kwake, kwenye ofisi yake, hana habari na swala, taa zinampita. Na huyo ndio mwenye kulalama ugumu wa biashara, hali ngumu ya maisha. Wangapi wafanya maasi katika maeneo yao ya biashara? Wangapi wanafanya ghishi katika biashara zao, utapeli na ubabaishaji katika maeneo yao ya kazi? Alafu hao ndio ambao wanasema hali za maisha ni ngumu. Wakati ukenda kwenye kibanda chake, kwenye kioksi chake, kama uenda kununua mchele, kama hukuwa makini umepigwa changa la macho. Maana huo mchele mzuri uko hapo juu, kwenye tabaka la juu ndipo pana mchele huo wa Mbeya unaotaka wewe. Baada ya tabaka hilo ni ule kitumbo kwa ajili ya wakimbizi, pia utaununua kama vile mchele wa Mbeya wako, na mtu uso mkavu kabisa. Mbeya hii Mbeya safi kabisa, maji machache kabisa, chakula kimeiva. Watu wafanya maasi katika wakati anachuma yeye anafanya uovu. Maofisi ya Waislamu twayaona sisi, adhkari zao ni miziki. Ndio kivutio cha wateja, miziki toka asubuhi, toka amefungua kazi mpaka anafunga kazi, miziki tu. Hakuna dhikri hapo, hakuna kusoma Qur'ani hapo. Ndiyo maisha yao yalivyo. Mabalaa tunayo katika maeneo yetu ya shughuli. Sisi ndio ambao tunalalamika ugumu wa maisha. Ittaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Fahamuni kwamba miongoni mwa asbab za kufanya taisiri ya riziki zetu ni kuwa wakweli kwa Allah tabaraka wa taala na kumcha, kuyafanya maamrisho na kuyaacha makatazo. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Sababu nyingine ya tatu miongoni mwa sababu muhimu za kusahilisha riziki zetu, al-iktifau bil halal. Al-iktifau bil halal ni watu kutosheka na halali. Fa'ala al-muslim an yaktafiya bil halal, ni wajibu wa Muislamu atosheke na ya halali. Sisi hatuhitaji riziki ya haramu. Halali ambayo Allah tabaraka wa taala ametukadiria, hilo ndio fungu letu, na hii ndio sifa ya Muislamu. Haramu iwe kubwa itakavyokuwa, iwe na mafanikio itakavyokuwa, haitamani Muislamu. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yatakupa baraka katika riziki yako na kukunjua milango yako ya riziki, tosheka na halali. Na haya yana mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa hadithi nyingi. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ya Abi Huraira alladhi akhrajahu Imam Muslim, mnaifahamu. Allah tabaraka wa taala Kama alivyowahusia manabii kula vitu vizuri vya halali, vile vile amewahusia waumini. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna Allaha amara almu'minin bima amara bihi almursalin faqala ta'ala ya ayuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب، ومطعمه حرام وملبسه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. Ni hadithi wamehifadhi tulabu ilm, hadithi ya toa msingi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema Allah tabaraka wa taala ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri cha halali. Na Allah tabaraka wa taala amewaamrisha waumini kile ambacho amewaamrisha manabii. Manabii wameamrishwa wakiambia, enyi manabii, kuleni vizuri vya halali na tendeni matendo mazuri. Allah kwa yale ambao wanayafanya ni mjuzi. Kadhalika Allah akawaamrisha waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vizuri ambao tumewaruzuku vya halali. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akaitaja habari ya mtu mmoja, mtu aliyesafiri umbali mrefu katika safari yake, zimetimka nywele zake, amejaa vumbi kila mahali. Mtu ana dhiki, msafiri ana shida. Mtu huyu ananyua mikono kwa Allah akisema ya Rabbi ya Rabb, aomba usaidizi na uokozi kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume asema, lakini huyu chakula chake cha haramu, kinywaji chake cha haramu, mavazi yake ya haramu, makuzi yake pia amekuzwa kwenye haramu. Vipi atajibiwa mtu huyu? Sasa inawezekana sisi twalalama ugumu wa hali, na mara nyingine ukamuomba Allah tabaraka wa taala akufanyie sahali katika njia zako za riziki, lakini ukaona bado mambo hayafunguki. Tazama njia za kupata riziki zako, kweli njia zako ni za sawa? Zikipimwa hizo asbabu zako za riziki kwa mujibu wa kipimo cha kisheria za kubalika? Ndio kuna watu waona wenda mbio siku zote, watafuta wapata, lakini hakuna watu waliopauka wenye shida kama wao. Wanajaka la roho hawa, wamuona mtu kama mgonjwa, mwambie usimuone hivi bwana, tajiri sana huyo. Mali walizokuwa nazo na muonekano wao tofauti, wana vipato haviwasaidii kwa sababu vimekosa baraka. Vipato vya haramu havina kheri, lakini kuna watu wametosheka na halali, riziki ndogo tu, lakini watu wasiomjua humdhania kuwa ni tajiri mkubwa, kama baadhi ya talaba wanavyosema. Kuna wengine hufuatwa huko, mtu akwambia nikopeshe milioni 2 shekhe, kumbe twamdai sisi, twamdai ada yetu ya ugali wa maharage hapa hajakamilisha. Lakini watu wakitazama kanzu inavyomeremeta, uso umetakata ule, Allah amemnawirisha mtu kwa sababu ya halali. Mtu amfuata amuomba amsaidie 200,000, baada ya wiki mbili shekhe anarudisha, kumbe twamdai pesa yetu ya maharage hapa ni katika wenye kudaiwa. Kwa hiyo kutosheka na halali pana kheri kubwa, na watu wengi katika machumo yao hawajatosheka na halali. Wengi wanachanganya na wakidhani huko ni kufanikiwa. Msemo unaosema kwamba bora utoke bila kutazama njia iliyokufanya kutoka si msemo wa Kiislamu. Utakuja kuulizwa mali uliyokuwa nayo, min aina iktasaba. Fahamu haya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, umeichuma wapi na umeitoa wapi? Sasa Waislamu wanachuja machumo yao, lile ambalo la halali wanalifanya, lile ambalo la haramu, hata kama litawapa maslahi kiasi gani, Muislamu yuko mbali.
Sababu nyingine ya kusahilisha riziki baada ya kutosheka na halali, alihtimamu bil amal ibadallah, kujitahidi kufanya kazi. Uislamu sio dini ya kubweteka. Faala almuslim an yabdhula juhdan fi mubasharati al-a'mal al-mubaha biljidd walijtihad duna alkhumula. Ni wajibu kwa Muislamu kutoa juhudi, ajitahidi kufanya kazi zile za halali kwa juhudi kabisa, na wala usiwe mvivu. Muda wako una majukumu na kazi za halali unazo na fursa unayo, basi hakuna uvivu kwenye dini yetu. Fanya kazi, zifanye kazi za halali, jitolee kwenye kazi. Si kweli kwamba sisi ni madarueshi twakaa tu misikitini tukasubiri kuomba watu. Hapana, twafanya kazi tukatosheleza familia zetu, lakini kazi za halali. Kwa hiyo nataka niwakumbushe pia katika asbabu za kupata riziki, ikiwa kuna fursa ya kufanya kazi ambayo itakutosheleza wewe na familia yako na isikutoe katika malengo yako, tupia kuifanya kazi hiyo kwa ajili ya kuitosheleza nafsi yako na watu wako. Na haya ndio mafundisho ya Uislamu. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Anas ibn Malik alladhi akhrajahu Imam Ahmad, kadhalika akhrajahu Imam al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, utastaajabu maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salam kazungumza maneno utayastaajabu wewe, lakini lengo lake ni kuhimiza watu kufanya kazi, na kama kuna fursa ya kazi mtu ameipata asiichezee. Uislamu si dini ya uvivu ya kuombaomba. Tutafanya kazi halali, tena tuko mbele na tuna juhudi kwenye kazi, na atakayetuajiri hatuchoki, ataomba apate wafanyakazi kama wewe, kwa sababu unajituma, ni mkweli kwenye kazi. Hiyo ndio dini yetu. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, in qamat as-sa'atu wa fi yadi ahadikum fasilatun in istata'a alla taquma hatta yaghrisaha falyaf'al. Mtume alayhi salam anasema in qamat as-sa'atu, na kama kikisimama kiyama na katika mkono wa mmoja wenu kuna mche wa mtende, fasilatun an-nakhlatu as-saghira, mche wa mtende, mtende mdogo, mche. Kikisimama kiyama na mmoja wenu anao katika mkono wake mche wa mtende, akiweza kisisimame kiyama mpaka aupande mche ule, basi afanye hivyo. Akiweza kisisimame kiyama mpaka aupande mche ule kwenye ardhi, basi afanye hivyo. Al-Hafidh al-Munawi katika Faidh al-Qadir asema, والمراد بالحديث لا يمنعكم قرب الساعة أو قرب قيام الساعة من العمل والسعي على وجه الأرض. Kusiwazuilieni kukaribia kiyama na nyinyi kutoa juhudi ya kufanya kazi za halali juu ya uso wa ardhi. Al-Allama Al-Munawi akisherehesha hadithi hii kayazungumza maneno haya na mengi ameyazungumza, na hadithi hii ina maneno mengi mbele ya wanawachuoni wa hadithi katika kuisherehesha, lakini hii ni katika maana zake. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam amefikia hapo, na muradi wa saa ni amaratu saa. Amefikia kutamani kwamba lao unakutwa na kiyama, lakini katika mkono wako una mche unataka kumalizia kuupanda, basi kama unaweza kuupanda kabla kiyama hakijasimama, fanya hivyo. Bali Mtume alayhi salam ndio aliyesema, la yahtatiba ahadukum huzma ala dhahrihi khairun min an yas'ala an-nasa fayu'tiya au yamna'a. Dini yetu si dini ya udhalili. Mmoja wenu kupasua kuni akaubeba mzigo wake wa kuni juu ya mgongo wake, hilo kwake ni bora sana kuliko kuwaombaomba watu, wengine wakampa, wengine wasimpe, na kumsema katika vijiwe kwamba yeye ni ombaomba. Fahamu Muislamu kwamba kufanya kazi ni katika asbab za kuwepesisha riziki yako. Qala Allahu tabaraka wa taala, huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur, katika surati Al-Mulk. Allah ndiyo ambaye ameifanya ardhi kuwa ni dhalili, layyinan munqada, ni ardhi inayokubaliana na mahitaji yenu, ndio maana yake. Allah tabaraka wa taala kwa rehema zake na lutfi yake ameifanya ardhi ni kitu cha kukubaliana na matumizi yetu. Wengine wakaijengea juu yake, sawa, mkaichimba visima imekubali, mkailima imekubali, wengine wakaitoboa mahandaki imekubali. Allah ameifanya ardhi ni dhalili, inakubali unavyoifanya wewe. Huyu kalima tikiti limeota, yule kalima muhogo umeota, huyu kalima kisamvu kimetoka, mnaifanya mtakavyo. Allah anasema hilo ni kufanya bure tu. Famshu fi manakibiha ay fi atrafiha wa nawahiha, nendeni kwenye pembe za ardhi, tembeeni. Wakulu min rizqihi, na kuleni riziki kutoka kwenye ardhi hiyo. Wa ilaihi nushur, lakini mfahamu kwamba kwake yeye ndiyo mtarejeshwa baada ya kufufuliwa. Bali Allah tabaraka wa taala katika suratul Jumua katufundisha adabu baada ya kumaliza ibada ya Jumua. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadli llah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Hakuna dini ya ubwete hapo. Mtapomaliza, itapomalizika swala, tawanyikeni ardhini, tafuteni riziki ya Allah tabaraka wa taala. Katika utafutaji wenu muendelee kumtaja Allah kwa wingi ili mpate kufaulu. Dinu lislam dinu lamal, Uislamu ni dini ya kazi za halali. Kwa hiyo katika sababu za kupata riziki ni kufanya kazi. Usikae katika milango ya misikiti ukawa umewatolea watu macho, wamekasirika muda wote, unalazimisha wakupe. Kafanye kazi. Ikiwa familia yako inahitajia kazi zipo, kafanye kazi. Wakaa hapa watu wakoroga zege pale, wenzako wanafanya pale, wameanza saa 1, saa 12 wanalipwa kutwa yao, imewatosha. Wao wamekaa hapa, mimi zege siwezi, wawadha nini sasa? Miongoni mwa sababu za kumalizia tu za kuwepesisha riziki ya halali ni jambo lenye kutuhusu, atafaquhu fi din, ni watu kujifunza katika dini. Ibadallah, sababun adhim min asbabi jalbi al-arzaq, itma'innu ya tulab al-ilm. Kusoma ni katika sababu kubwa sana za kuleta riziki za halali, mpate utulivu wanafunzi wa dini. Kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala ni katika asbabu za kusahilisha riziki. Usipaparike wakati unasoma, riziki yako iko sahali maadamu ni mwanafunzi mkweli. Na haya yamethibiti kwa hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu inda al-Imam at-Tirmidhi wa ghairihi, wal hadithu sahihun. يقول أنس: كان أخوان على عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فكان أحدهما يأتي النبي صلى الله عليه وسلم والآخر يحترف، فشك المحترف أخاه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لعلك ترزق به. حديث أنس عند الترمذي رحمة الله تعالى عليه. Anasema palikuwa pana ndugu wawili katika zama za Mtume صلى الله عليه وسلم. Ikawa mmoja katika hao ndugu anafanya kazi, mmoja katika hao ndugu anakwenda katika darsa ya Mtume alayhi salatu wasalam kusoma, mwanafunzi wa Mtume صلى الله عليه وسلم, na ikawa mwingine anafanya kazi, anamhudumia huyu ndugu yake ambaye ni talibu ilm. Fashaka almuhtarifu akhahu ila nabii صلى الله عليه وسلم, yule mfanya kazi akaenda kumshtaki ndugu yake mwanafunzi kwa Mtume صلى الله عليه وسلم, kana kwamba mimi naumia mwenyewe nikafanya kazi naenda huku na huku, huyu hafanyi kazi, haja kwako tu hapa kukaa kusoma, akimaliza hapo basi. Ndio anamwambia la'allaka turzaqu bihi, huenda wewe waruzukiwa kwa ajili ya huyu, huenda wewe mfanyakazi waruzukiwa kwa ajili ya huyu talib ilm. Kwa hiyo kusoma ni katika asbab za kuleta riziki, si kuipata wewe, hata kwa yule anayekusimamia. Lau Waislamu wangeyajua hayo, wangepupia kuwadhamini vijana kusoma dini, kuwadhamini vijana kusoma dini kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam Wepesi kwenye riziki zenu. Leo watu wanawakimbia vijana wa dini, vijana wengi wanatamani kusoma, hawana wa kuwasimamia, na utaona mahitajio ni duni kabisa. Hayo mahitajio yake kutajiwa kwa mwaka ni duni. Unaweza, kuna watu wana uwezo kusimamia wanafunzi 10 20 wapo, lakini hayuko tayari, lakini wanawasimamia watu katika elimu isiyokuwa za dini kwa pesa nyingi bila ya kujali. Ni kwa sababu hawajajua fadhila za kuwasomesha watu dini. Basi fahamu mfanyabiashara bakhili kwamba ukimsaidia mwanafunzi wa dini hujajiharibia, hujapunguza kipato, umeongeza kipato. Kwa kuwa malengo yenu ni dunia, fahamuni pia hamkosi. La'allaka turzaqu bihi. Walimamu Zuhuri rahimahullahu ta'ala ana maneno yake mashuhuri sana, ameyataja Limamu Darimi katika Sunan na wengineo, asema adrakna ulamaana yaqulun athabatu ala sunnati najatun walilmu yuqbadhu qabdan sari'an walilmu fihi na'shun lid-dini wad-dunya. Alimamu Zuhri asema tuliwakuta wanawachuoni wetu huko zamani wakisema kuthibiti katika sunna ni kuokoka, mtu kuwa madhubuti kwenye sunna huko ni kuokoka na kufanikiwa. Lakini pia elimu inachukuliwa kwa haraka sana, elimu inachukuliwa kwa haraka, ni kitu thamini sana. Pia akasema kwenye kuikusanya elimu hii, kuikusanya elimu ya dini ndiyo kupatikana dunia na dini. He wallah, usduq ma Allah, kuwa mkweli na Allah tabaraka wa taala. Watlub hadha alilma mukhlisan lillah, soma elimu hii aliyokuwa unamtakasia dini Allah, utaziona kheri hizi. Wallahi wale wa kweli kwenye kusoma wameziona kheri hizi. Pana vitu vinakujia unastaajabu vimekujaje. Watu wanakwenda mbio usiku na mchana hawapati vya kujia, pengine mpaka msikitini, mpaka kwako. Bwana, nimeambiwa mzigo wako huu, mimi leo kwako huu, mtu yuko huko. Fadhila za elimu. Lakini tatizo la wanafunzi wengi, mwataka mjulikane, mwataka msaidiwe wakati huu kwa alifu. Yaani maadamu umetoa nauli yako umekuja Pongwe, basi watu wakujue nayo huko. Mimi niko huko Pongwe mimi na miezi 6 sasa hapa. Basi kuwa hapa tu. Wataka dunia nzima kusaidia wewe? Hapana. Fanya subra, watu waione kheri yako. Watu waione kheri yako, Allah atafungua milango, hutopata tabu unazozipata. Na mwanzo wa elimu ni uchungu, lakini katikati mbele huko pana utamu mkubwa sana. Si kwenye elimu tu, hata katika mambo mengine. Haya ni baadhi ambayo nimesema niyataje leo katika asbab za kurahisisha riziki zetu, na nimeyasema haya kwa sababu ya nasaha kwangu na kwa wanafunzi wenzangu ambao tumo katika njia hii ya kusoma. Na kwa hakika katika watu wenye hali ngumu ni tulabul ilm. Kuna fakri ya hali ya juu na watu wanafanya subra. Usikate tamaa, endelea hapo. Inna nasrallahi qarib. Na pia huu ni wito kwa Waislamu wengine ambao kutwa ni kulalama kuhusiana na habari za riziki, lakini hawajachunga njia za kuwepesisha riziki zao, na wafahamu kwamba wana majukumu ya kusimama sawa na kuzingatia maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Wepesi wa riziki upo, na msiachilie tu nafsi zenu mkawalaumu wengine, nyinyi mkajitakasa kwamba wewe ni mzuri sana, wabaya ni viongozi wale mafisadi, kwa akili yako wewe, lakini tukuona wewe pia ni tatizo. Kwa hiyo maneno haya yawe ni chachu ya kutupa mwelekeo mpya wa kushika mafundisho ya dini yetu na kuthibiti katika hayo, na tufahamu kwamba hii dunia tukithibiti sawa sawa, taatika wa hiya raghima, itakujia aliyekuwa ni dhalili wala haina ujanja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq, aqimis salah.